Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme faida za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama alivyosoma mtumishi wa Mungu kwamba sura ya pili mstari wa kwanza anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuweko wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida za Roho Mtakatifu kwamba wakati wa Pentekoste Biblia inasema kwamba walikuwa wote wamekusanyika mahala pamoja. Wakati Yesu amewaambia, Yesu ametoka duniani akawapa agizo, akawapa ahadi kwamba kaeni Yerusalemu muingoje ahadi. Maana kwamba ahadi hawakujua ni ahadi gani wanafunzi wa Yesu Kristo. Sasa walishangaa kusema kuambiwa ahadi wakati hawajui, lakini bado Yesu Kristo alikuwa anafahamu kile kitu alichokuwa anawaambia. Kwa baada ya kutulia pale Yerusalemu, wanafunzi wa Yesu baada ya kutulia pale, wakiendelea kusubiri ahadi ambayo Yesu Kristo aliwaahidi. Biblia inasema kwamba tumesoma mstari wa pili kwamba kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi, ukiwa kwa nguvu, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa lakini pia Roho Mtakatifu, utangulizi unasema nini maana ya Roho Mtakatifu? Nini maana ya Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu. Nikimaanisha kwamba Roho Mtakatifu nafsi ya tatu, kwamba kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio nafsi ya tatu. Kwa hiyo katika yale yote Roho Mtakatifu amekuja kukamilisha au kutukamilisha, kukukamilisha. Maana kwamba katika huduma yako ulionayo, katika wokovu wako ulionao, mleva wa huduma yako, wa wokovu wako ni Roho Mtakatifu. Kwa usipokuwa na Roho Mtakatifu, mpendwa, unafika pahala ukakutana na jaribu, lile jaribu ni kubwa, inazidi imani yako. Kwa Roho Mtakatifu yule kuwa naye anakusaidia. Biblia inasema kwamba nimesema kwamba nini maana ya Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu. Lakini Roho Mtakatifu, sifa za Roho Mtakatifu, sifa ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu atakufundisha, ni mwalimu. Kwa Roho huyu Mtakatifu ni mwalimu, atakufundisha, atakuelekeza upite wapi, ufanye nini. Kwa hiyo usipokuwa na Roho Mtakatifu utaondoka, utafanya kazi, huduma yako itafika mahala, utasonga mbele, utasimama, matokeo unakata tamaa, kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Maana nimesema kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu, yeye atakufundisha, atakuelekeza. Kwa hiyo kanisa linapokuwa na Roho Mtakatifu, lazima ile kanisa lipande viwango. Nikisema kanisa namaanisha kwamba ni mimi na wewe. Lakini watu wengine wanasema kwamba kanisa ni jengo hili, sio jengo hili. Kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo tayari Roho Mtakatifu ni namba moja, ni mwalimu, anakufundisha, anakuelekeza. Halafu Roho Mtakatifu hiyo hiyo ni msaidizi. Roho Mtakatifu ni msaidizi, anakusaidia pale ambapo unakuwa hauwezi. Sasa Roho Mtakatifu anakuja, anakusaidia, anakuvusha, anakuvusha, anakuvusha pale ulipotaka kukata tamaa, anakuja kwambia mwanangu, songa mbele, kuna hili na hili, anakuelekeza. Matokeo pale unasonga mbele, ila kama hauna Roho Mtakatifu, mpendwa, Utaona kila kitu ni kazi, ni mlima, ni shida, kwa sababu hauna kiongozi, hauna msaidizi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni msaidizi, tunasema ni mwalimu, halafu nasema ni msaidizi. Alafu tatu, Roho Mtakatifu ni mfasiri, anafasiri, ni mfasiri, atafasiri jambo linalokuwa limekutanisha, anakuja anafasiri kwamba hili maana yake ni nini, hili limekuja kujaje, maana yake ni, anakuja anakufasiri, analifasiri neno ambalo kwenye mafumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako pamoja na mimi? Amen. Ni mfasiri na mwandishi. Roho Mtakatifu ni mfasiri, alafu ni mwandishi, atakusaidia kuandika. Tunaangalia manabii waliotangulia wakati wapitia changamoto hapa pale, kwa Mungu aliwasaidia. Mungu aliwasaidia. Nikimesema Mungu aliwasaidia wakiwa pamoja na Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema wakati Yesu alikuja duniani, Roho Mtakatifu alikuwa ametulia mbinguni na Yesu alikuwa ametulia mbinguni. Kwa hiyo tayari walikuwa wanafanya kazi pamoja. Hiyo nimekuambia kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya ngapi? Nafsi ya ngapi? Ya tatu. Kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo vitu vitatu uwe nazo pendwa, vitakuvusha.